Wa Mombasa. Jina langu ni Rabin na mimi ni mtumishi wa Yesu Kristo. Anasimama hapa leo kuwahubiria neno lake kutoka kwa kitabu cha Ezekieli mlango ni wa 30. Yasema hivi: neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, toa unabii na useme, hili ndilo Bwana Mwenyezi analosema. Bwana Mwenyezi anasema, ombolezeni nyinyi na mseme, ole wa siku ile, kwa kuwa siku ile imekaribia. Siku ya Bwana imekaribia, siku ya mawingu, siku ya maangamizi kwa mataifa. Upanga utakuja dhidi ya Misri, nayo maumivu makuu yataishia Ethiopia. Mauaji yatapoangukia Misri, utajiri wake utachukuliwa na misingi yake itabomolewa. Kushi na Putu, Ludi na Arabia yote, Libya na watu wa nchi ya Agano watauawa kwa upanga pamoja na Misri. Hili ndilo Bwana analosema: wale walioungana na Misri wataanguka, na kiburi cha nguvu zake kitashindwa. Kutoka Migdoli hadi Aswani watauawa ndani yake kwa upanga, asema Bwana Mwenyezi. Hizo nchi zitakuwa ukiwa miongoni mwa nchi zilizoukiwa, nayo miji yao itakuwa magofu miongoni mwa miji iliyo magofu. Ndipo watakapojua kwamba mimi ndimi Bwana nitakapoiwasha Misri moto, na wote wanaomsaidia watapondwa. Ezekieli aliandika kitabu hiki karibia mwaka 600 hapo 700 before Christ. Alipoandika unabii huu alikuwa anatabiria dhidi ya Misri, taifa la Misri lilivyokuwa huo wakati. Alikuwa anawatabiria akiwaambia kwamba wataanguka, jinsi ambavyo anaanguka, anaandika hapa chini, wataanguka kwa mkono wa Nebukadneza mfalme wa Babeli. Misri ilikuwa taifa kuu. Soma vitabu vyako vya historia. Na huyo Ezekieli anawaambia Nebukadneza atawaangusha. Kama yule Bwana ambaye amemwambia andika haya maneno, aliyemwambia andika haya maneno anasema, ni mimi nitangazaye mwisho tangu mwanzo, naam, tangu zamani za kale, mambo ambayo hayajatendeka. Ninasema kusudi langu ndilo litakalosimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Anasema huyu ambaye amemwambia zungumze kwamba yeye huzungumza mwisho kutoka mwanzo. Anasema ambalo litasimama ni kusudi lake. Anajua ambalo litafanyika kesho, kwa sababu ambalo litafanyika kesho ni kusudi lake, na yeye hashindwi. Anajua, na kulingana na kusudi lake Nebukadneza aliangusha Misri katika vita vya Karkemishi, katika vita vya Hamathi. Historia iliandika vile ambavyo Ezekieli alisema Nebukadneza atakumaliza. Vivyo hivyo Nebukadneza akaja akawamaliza alivyosema Bwana. Kusudi langu litasimama, hakuna anayeweza kunishinda, hakuna anayenishtua, hakuna anayeniweza kunishtua mimi. Mimi natimiza yote, natimiza yote ninayosema. Mumsikize huyu Bwana wa Ezekieli, Bwana anayetimiza maneno yake, Bwana wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na msikie akisema hapa leo kutumia maneno ya na manabii wake, kutumia Maneno ya mwana wake wa pekee Yesu Kristo, kutumia maneno ya mitume akisema kwamba vile alivyoambia hawa Misri kwamba hiyo siku inakuja, hiyo siku inakaribia, na ikaja. Msikie akisema hapa leo, hiyo siku inakuja, siku ya Bwana inakuja, siku ya Bwana ndio hii hapa. Je, wajua kutabiri kila kitu? Wajua kutabiri anga? Ona mawingu yanakuja, unasema kutakuwa na mvua leo. Ona imekuwa nyekundu, wasema upepo unakuja. Je, unajua kutambua anga? Unashindwa kutambua wakati wa leo. Wakati ni huu, siku ya Bwana inakuja, siku ya Bwana iko karibu. Imesemwa vile ambavyo tutajua, na yale yote yaliyosemwa yanatendeka. Siku ya Bwana ndiyo hii, siku ya Bwana iko karibu, siku ya Bwana yaja, siku ya mawingu, siku ya hukumu inakuja, inakuja. Misri walisikia pengine wakacheka, wakasema, tazama mfalme wetu mkuu, twaweza shindwa vipi? Tazama miji yetu na mawe tuliyoweka, tazama silaha zetu, tazama tulivyojichunga. Siku ya Bwana inakuja. Misri ilianguka. Nakwambia leo, sikia, usijiweke katika hali yoyote, usijiweke uko salama, usijiweke hapa ukose kujitayarisha, sababu hiyo siku imefika, ni kesho, iko hapa, ni sasa hivi, na ni siku ya hukumu. Bwana atapigana, Bwana ataweka chini. Amesema atafanya hivyo, kusudi lake ataliweka. Atapigana na nani? Atahukumu nani? Oh, imeandikwa kwamba atahukumiwa yule muovu, atahukumiwa yule shetani. Siku yake inakuja, hawezi toroka. Yeye mwenyewe anajua muda wake ni mfupi, anajua yeye ni kiumbe, aliumbwa, alikuwa pale mbinguni na Bwana, alikuwa amejawa hekima, alikuwa amejawa urembo, alitamani kuwa sawa na Mungu. Hakumtukuza Mungu, alitamani kuketi katika enzi lake, akaangushwa chini. Yule muovu alipatikana majivuno ndani yake, katika wivu wake akakaja kwa Adamu na akamdanganya, na Adamu akasikiza uongo wake na akaanguka pamoja na wewe na mimi. Amewadanganya binadamu hadi leo, amewadanganya wengi, anawapotosha, anawajawa na uovu, na wengi wanafuatwa na yeye. Amejawa na utamu, amejawa na maneno matamu, anakuongoza kwa tamaa zako. Ameandikwa kwamba yeye ndiye mfalme wa dunia. Watazama, watembea pale, waona muozo, muozo wa dunia, unashtuka. Ona ufisadi, ona ubakaji, ona uuaji, ona ukatili, na unashangaa mambo wameangalia, watu wameangalia, wanasema haya ni mambo ya kawaida, haya ni mambo ya dunia. Kweli ni mambo ya dunia, sababu mfalme wake ni huyu muovu, mfalme wake ni huyu muovu, na anatawala. Imeandikwa yuatawala. Itaonekana yuatawala katika familia yako, itaonekana yuatawala katika unapofanya kazi, itaonekana anatawala katika mji huu. Yuatawala na yuatawala kweli, yuatawala. Amemaliza wengi, amemaliza wengi huyu Ibilisi, na anamaliza wengi hata leo, na uovu wake ameuhakikisha kwa kuwa amekuwa pale katika uuaji wa mwana wa Mungu.
Anafunga wengi macho hapa leo ili wasipate kuona nuru ya Injili ya utukufu wa Yesu Kristu.
Tutakutana naye namna gani?
Amewafunga macho, hawaoni Yesu ni mwana wa Mungu, hawaoni Yesu ni Mungu, hawaoni.
Nikaambia hata kama
Wamefungwa macho na huyu Ibilisi wasipate kuona. Wanamkejeli huyu Yesu, wanasema yeye si kitu, wanasema yeye ni binadamu tu. Wamezibwa macho na Ibilisi. Ole wake, ameshindwa huyu shetani. Anajua ameshindwa kwa sababu gani? Sababu Yesu amekufa na Yesu amefufuka. Hilo ni hakikisho, hiyo ni rubber stamp kwake kwamba ameshindwa, kazi zake zimeshindwa, kifo kimeshindwa katika kufufuka kwa mwana wa Mungu. Siku yake inakuja. Ole wako wewe shetani, ole wako, siku yako inakuja. Hawezi fanya chochote wewe shetani, umeshindwa. Fanya uovu wako, harakisha, fanya uovu wako wote, ushashindwa, kazi yako bure. Aliye mbinguni anakucheka wewe shetani, umeshindwa. Siku yako yaja wewe shetani, endelea kazi zako. Yesu amefufuka. Hiyo siku yaja. Wale walioungana na Misri wataanguka na kiburi cha nguvu zake kitashindwa. Je, umeungana na huyu anayeenda kuanguka? Umeungana naye? Hata wewe utaanguka naye. Atakapotupwa pale katika ziwa la moto, utatupwa hapo na yeye. Ole wako wewe, ole wako wanadamu. Mungu amejidhihirisha kwao katika mbingu, katika dunia, katika nchi. Amedhihirisha uungu wake, amedhihirisha utakatifu wake, lakini binadamu katika uasi wake, katika uovu wake, wanapinga ukweli wa Mungu, hawataki kumjua. Wengine wanasema hakuna Mungu, wengine wanamdharau kwa kusema kuna Mungu, lakini wanafanya Mungu awe sawa na binadamu. Wanasema oh, ninaweza fanya maneno ili niweze kufika standard yake, kufika standard ya utakatifu wake. Tazama, tazama mbingu, tazama nyota, tazama jua, tazama galaxy, tazama yaliyoumbwa, tazama bahari, tazama nchi, ujue huyu ni Mungu mkubwa, mkubwa, mkubwa. Utawezaje? Utawezaje? Utawezaje kumfurahisha? Utawezaje kufika standard yake? Utawezaje? Wanamkataa, wanakataa uungu wake, wanakataa kumheshimu, wanakataa kumtukuza, wanakataa kumfuata, wanakataa kumtii, wanakataa kumtafuta, wanakataa njia zake. Wanasema wacha nitachagua njia yangu. Anaenda anachagua njia za tamaa zake, anatoka pale anasema ameacha njia ya werevu kwa sababu yeye ni mwerevu zaidi. Anadhihirisha upumbavu wake, anazama katika upotovu wake, anazama katika tamaa zake. Ole wako unayemwasi Mungu, ole wako, siku yako inakuja. Jina la Mungu halitakiwa unajisi milele.
Anakuja kuhukumu, anakuja kuonyesha utukufu wa jina lake. Wanamdharau huyu Mungu, wanamdharau mwana wake, wanakataa mwana wake si Mungu, wanasema mwana wake ni nabii pekee, wanasema mwana wake ni mwalimu pekee. Yuaja, yuaja, atatukuza jina la mwana wake.
Sasa nataka kusema moja pale. Hii gari sio
Wanakataa damu iliyomwagika kwa ajili yao, wanakataa neema ya Mungu, wanakataa upendo wa Mungu, wanakataa kafara takatifu. Siku inakuja ambayo ukweli utafahamika. Siku inakuja ambapo Mungu atamtukuza ambaye ameketi kuume kwake. Wanawatesa wale wanaomfuata huyu Yesu, wanawatesa wale wanaomwabudu Yesu, wanawaua, wanawakata vichwa, wanawatoa kazi, wanawadhalilisha, wanawalazimisha waabudu kama wamenyamaza. Tazama Somalia pale, tazama wanaomfuata Yesu wanaofanyika pale, tazama pale Misri ya leo, tazama Libya, tazama Egypt, tazama ukajionee wanaokiri Yesu wanavyofanyiwa. Tazama, siku inakuja Yesu atawapigania watu wake. Yesu yuaja. Siku ya Bwana inakuja. Hauwezi, nakuambia, hauwezi dharau jina la Mungu milele. Hauwezi dharau jina la Mungu milele. Mungu ameweka siku ya hukumu. Mungu ameweka siku ya hukumu. Na Mungu pia amemchagua hakimu. Ametuhakikishia hakimu ni nani. Tunajua ni nani atatuhukumu kwa sababu amefufuliwa. Amefufuliwa, ameshinda kifo, amepaa mbinguni. Kuna kaburi lisilo na mtu leo. Kuna kaburi ambaye aliwekwa pale, hayuko, ametoka, ameamka. He is risen. He is risen. Huyo ndio hakimu, huyo ndio wa kuhubiriwa, huyo ndio wa kutangazwa. Na nakutangazia hapa leo, hakuna jina lolote lingine, hakuna jina lolote lingine ambalo tumepewa ambalo kwalo tuwaweza kuokolewa isipokuwa jina la kuu hakimu, jina takatifu la Yesu Kristo. Watahukumiwa wote wanaopingana na Mungu, watahukumiwa wote. Nani mwingine atahukumiwa hivi? Nani mwingine atahukumiwa? Shetani yuko pale katika ziwa la moto, walioungana na yeye katika kupingana na Mungu na aliyepakwa mafuta mwana wake mtakatifu, wamemfuata pale.
Nani amebaki kuhukumiwa? Na kuambia leo, aliyebaki kuhukumiwa ni wateule wa Mungu, wateule wa Mungu waliowachagua tangu mwanzo, aliyowajua tangu mwanzo, aliwachagua yeye mwenyewe katika upendo wake, aliwapenda akawafanya kuwa wanawake katika Yesu. Naam, hata wao watahukumiwa, wote watahukumiwa, wote watasimama mbele ya hakimu, wote watasimama mbele ya Yesu, hata wao. Lakini watapatikana kwa nini? Watapatikana wako haki. Na ni kwa sababu gani watapatikana wako haki? Kwa sababu wanasema, oh, mimi nilikuwa ninasali kila siku. Oh, mimi nilikuwa ninafunga kila mwaka. Oh, mimi nilikuwa natoa pesa zangu. Oh, nilikuwa nahubiri jina lako. Oh, hiyo ndio sababu watahesabiwa haki. Hasha, hasha, wote wenye dhambi, wote wameanguka, hata wateule wenye dhambi, hata wateule wameanguka. Wanasema, Bwana wangu, nihesabu haki kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya damu iliyomwagika pale Kalvari. Mimi ni muovu katika njia zangu, mimi ni muovu katika roho yangu, mimi ni muovu baba yangu, lakini usihesabu dhambi zangu dhidi yako, lakini nisamehe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Yesu. Hiyo ndio sauti ya wateule, hiyo ndio sauti yao. Wanasema, oh, wamesimama mbele ya Mungu mtakatifu, wameona utakatifu wake, wameona makerubi na maserafi wakilia pale, wakisema Hosana, wakisema mtakatifu, na wanasema nitamalizika katika utakatifu wako, e Bwana, nitashindwa, nitachomeka, nifunike, nifunike e Baba, nifunike, la sivyo nitachomeka na utakatifu wako, la sivyo nitaangamia. Bwana anawaambia akiwatakasa mioyo yao, tazama ninavyokusafisha kwa damu ya mwana wangu, tazama ninavyokuosha, tazama ninavyokugeuza, tazama ninavyokubadili, tazama ninavyokuzalisha upya, tazama ninavyokupea roho mpya, tazama ninavyokuosha, tazama ninavyokuweka, tazama ninavyokuleta kwangu. Tazama, tazama na uabudu, tazama ninavyokutoa katika giza na kukuleta kwenye nuru. Tazama na ushangae, tazama na ustaajabu, tazama na uabudu, tazama na uite wenzako, njoo, njoo, njoo leo, njoo kwa Yesu leo. Watazame wateule, watazame wanavyomshikilia huyo Yesu, watazame ambavyo wananing'inia. Yeye ndio haki yao, yeye ndio ukweli wao, yeye ndio anawasimamia mbele ya Bwana, yeye ndio kila kitu kwao, yeye ndio tunatangaza, yeye ndio tunakuita uje kwake, yeye ndio hakimu, yeye ndio kila kitu.
Yeye ndio nuru, yeye ndio dawa, yeye kila kitu. Na anakuita leo, anakuita leo akusimamie hiyo siku, akusimamie huo wakati, akutakase kwa damu yake, akuweke kwa mapenzi yake, akuweke kwa neema yake, akuoshe, uoshwe na damu ya Mwenyezi Mungu. Je, wewe uko katika hiyo nambari? Uko katika nambari ya wateule? Uko kwa nambari ambao wanamning'inia Yesu? Uko kwa nambari ambao wanasimama kwa ujasiri mbele ya Mungu? Uko katika hiyo nambari? Njoo leo, njoo kwa Yesu leo, anakuita leo, anakulilia leo, anakukubali leo. Yeyote, yeyote yule, hakuna chochote unachoweza kufanya ambacho umefanya ambacho hakiwezi kutakaswa na damu ya Yesu. Njoo kwa Yesu leo, anakuita njoo, ama utasimama mbele yako, utasimama hiyo siku peke yako. Nenda mbele ya Mungu basi, nenda na hiyo moyo wako chafu, nenda na uongo wako, nenda na uzinzi wako, nenda na uchafu wako, useme nilikuwa ninasali kila siku. Uone utakatifu wa Mungu utakavyosimama nawe. Nenda, nenda kivyako, nenda pale ukifikiria ati oh, mizani itapimwa, ati mizani itapimwa na utapatikana uzuri wako umeshinda ubaya wako. Nenda, nenda, au uje kwa Yesu, uje kwa Yesu, na atakuhakikishia yeye mwenyewe kwamba ametosha. Njoo kwa Yesu leo, anakuita. Njoo kwa Yesu leo, ujue kwamba yeye pekee ndio wa kweli. Kwa jina Baba, kwa jina lake tukufu, naomba nikiamini. Baba, tumehubiri injili yako.